بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani kufaulu kwetu katika dunia na kesho akhera ni katika jambo hili tunalohusiana nalo kila siku katika kila sala za Ijumaa. Na takwa ni kufanya kila alilokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuepukana na kila alilolikataza jalla jalaluhu. Ndugu zangu, katika maudhui yetu kabla ya Ijumaa ya jana tulikuwa tukizungumza hadith ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, bainama kunna julusun inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد بياض الثوب شديد سواد الشعر. Hadithi hii tuliizungumza kwa kirefu, tukafika sehemu tukataja kwamba kuna usul, kuna mambo ya mashina kabisa ambayo sote Waislamu tunakuwa ni wenye kuwafikiana juu ya hayo. Yale ambayo yatakuwa kuna ikhtilafu, basi hakikisha kwamba sio katika mashina ya dini, ni katika furuha jaza fiha alikhtilaf, ambayo kila mmoja amepita kwa mapito yake kwa mujibu wa ufahamu wake wa hadithi za Bwana Mtume au kwa mujibu wa ufahamu wa walimu na ulamaa ambao wametuchambulia ahadithi za Bwana Mtume Muhammad. Tukaambiwa sisi awamu tusiokuwa na elimu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na hii wanaambiwa wote Waislamu, lakini wasiokuwa na elimu tukaambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yeyote asiyekuwa na elimu aulize aliyekuwa na elimu, awaulize waliokuwa wamesoma, mafuqaha, ulama, muhaddithun, ambao wamestambit ahkam katika maneno ya kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kisha wakatolea dalili katika hayo. Man lam yakun ya'lamu dha falyas'ali, wa man lam yajid mualliman falyarhali. Tulikuwa tukisomeshwa hii tulipokuwa alfaslu sadis libtidai. Yeyote alokuwa halijui jambo aulize, na yeyote ambaye hakupata mwalimu wa kusoma ahame pahala hapo ambapo hakuna mwalimu, akatafute pahala yupo mwalimu apate kusoma, kwa sababu talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Elimu, elimu, elimu tena. Nahnu ummatun qaria, nahnu ummatu qawli llahi ta'ala iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Faya ajaba, umma tuqra, vipi wanakuwa la yaqraun? Umma wa maneno yaliyosema iqra, kwa nini wasiwe iqra? Kwa nini wasisome? Tukasema min dhimni dhalik imekuja akhbirni anil imani, qala an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Hapa wakapotea baadhi ya watu kuamini qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila kitu kinatoka kwake, khairuhu wa sharruhu, khairi na shari, min Allahi khalqan wa ijadan wa minna kasban wa ikhtiyaran, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo muumba wa kila kitu, yeye ndio aliyekipatisha kila kitu wakati kilikuwa hakipo. Kutoka kwetu sisi kasban wa ikhtiyaran, kwa kuchuma na kwa kuchagua, kwa sababu alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najidain. Mwanadamu tumempa chagua, unataka hii, unataka hii, unataka kwenda huku, unataka kwenda huku. Kwa hiyo chochote kinachotokea hapa katika dunia, min Allahi khalqan wa ijadan wa minna nahnu kasban wa ikhtiyara, na kwa kuchagua tunachagua wenyewe. Wakatoka watu katika hiyo, ikawa firaqu mubtadia, ambavyo vimeleta bid'a katika usuli, katika qaida, katika itikadi al-aqida. Kukawa na vikundi vinaitwa al-qadariya, nafau al-qadra jumlatan wa tafsil. Qadariya wakakataa qadar kabisa, wakaitwa qadariya, hakuna qadar. Wakaja na maneno mengine zaidi ya hayo kwamba binadamu ni maqhurun majburun, wakaitwa jabariya. Mwanadamu kila anachokifanya kalazimishwa, ametenzwa nguvu kila kitu chake. Wakaja wengine murji'a, akharu al-aqwala anil imana au al-a'mala anil iman, wakasema maneno mengi humo ndani yake, la yadhurru ma'a al-ma'siyati imanun au la yadhurru ma'a al-kufri, la yanfa'u ma'a al-kufri ta'a. Maneno mengi mengi, ukiingia katika aqida ndipo utakapotoa haya mambo ambayo ni mambo ya uzushi, hayakuwepo katika dini abadan aslan. Tukaambiwa tujiepushe na hawa watu, na wakasemwa alqadariya majusu hadhihi al-umma, watu wanaoitwa qadariya walioikataa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakasema maneno mengi kwamba mwanadamu yakhluqu af'ala nafsihi, anaumba mwenyewe vitendo vyake. Wakafananishwa hawa watu na majusi. Majusi ni wale waliokuwa na muabudu asiyekuwa Allah, wanaabudia moto. Majusi wakawa katika ummati Muhammad, nao wangepatikana watu wanaoitwa majusu hadhihi al-umma. Majusi wasema kuna miungu miwili, kuna jua, kuna mwangaza na kiza, nuru na kiza. Ukiona mambo mazuri mazuri, kheri kheri, basi yanatoka kwa Mungu nani? Nuru. Ukiona mambo mabaya mabaya, basi yanatoka kwa Mungu kiza. Na Qadaria wakafanana na hao kwamba yupo Mungu ambaye kaumba vitu vyote, lakini mwanadamu naye ana nafasi ya kuumba vitendo vyake mwenyewe. Yakhluqu al-insanu fi'la nafsihi biqudrati llahi allati awda'aha, kaumba mwenyewe vitendo vyake. Na vile vile wakawa wengi, kila mmoja akaingia. Ndio maana ukaona mubtadiha ni neno pana refu la asli lililoanza zamani, kwa sababu ziko mentality za watu. Leo ikizungumzwa bid'a, anaipeleka peleka kwa watu maalum, anaichunga chunga bid'a ni kitu gani? Hebu leo tuje tuguse kidogo kuhusu bid'a kutokamana na haya tuliyoyazungumza. Fama hiya albid'a? Bid'a kwani ni kitu gani? Ni nini hasa bid'a?
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza katika ahadithi nyingi, amezungumza katika ahadithi ambazo unaweza ukazihesabu na kuzizungumza hapa. Tuzizungumze baadhi yake tu zilizoashiria katika bid'a na kwamba uzushi utatokea. Na uzushi unatokea katika aqida, uzushi unatokea katika amali na ibada, uzushi unatokea mpaka katika akhlaq, uzushi unatokea katika mambo mengi. Sasa je, kila chenye kuzuka ni bid'a? Hal kullu jadidin bid'a? Kila kitu kipya ni bid'a? Kila jambo linalotokea tu ni bid'a kwa ufahamu wa wengi au ufahamu wa baadhi ya watu, kwa ufahamu wa kila anayetoka akazungumzia bid'a tunayemsikia mitaani? Bid'a ni nini kwani? Hakuacha kitu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hata Qur'an inasema hatukuacha chochote, ma farratna fil kitabi min shay. Mtume aliondoka, fatarakana fi mahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Albid'atu lughatan, bid'a maana yake ya kilugha, kullu ma ata ala ghairi mithalin sabaq. Katika ulama wa lugha walivyoiarif bid'a, kullu ma ata ala ghairi mithalin sabaq, kitu chochote ambacho kimekuja hakikuwa na mfano hapo kabla, basi hiyo ni bid'a. Si hii ni bid'a ya kilugha. Jambo lolote ambalo limekuja sasa ndo jipya, na wala hakukopi mtu kwa kuleta kwamba nimelikopi hapa, yani ata ala ghairi mithalin sabaq, limekuja halina mfano wake. Utakuta katika Qur'ani Allah anasema badi'u samawati wal ardh, aliyezibua mbingu na ardhi. Kakopia wapi Allah? Hakuwa na mfano katika bid'a katika mbingu wala ardhi. Yeye ndo mwanzilishi wake, yeye ndo muumbaji wake. Ndio maana ya bid'a kilugha, na pia Mwenyezi Mungu ameizungumza katika baadhi ya ayat. Ma kuntu bid'an min ar-rusul, tumesema mimi sio bid'a katika kundi la mitume, si bid'a mimi, kwa maana kuna waliotangulia kama mimi. Bid'a ni ma ata ala ghairi mithalin sabaq, mimi na wenzangu wamenitangulia, wamekuja. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema mimi si bid'a, si uzushi, na wenzangu wamenitangulia, wamekuja. Mbingu hii mwanzilishi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi leo tunatukanana, leo sisi tunachukiana, bali leo sisi Waislamu tumekatana mapande kwa tafsiri ya bid'a na uelewa wa watu wa bid'a. Nakubali kwamba kuna ikhtilafu katika uelewa, na ikhtilafu isiwe ndio sababu ya watu kukatana mapande. Kila mmoja aliyekuwa anamuona mwenzake kakamata njia ambayo yeye haijaikamata katika ufahamu, ebu awe na tolerance, ebu awe na subra, ebu awe na kifua wasaatu sadri cha kuweza kumpa mwenzake kifua cha kuvumilia katika kile ambacho yeye amekielewa kupitia uelewa wa wema waliotangulia. Isiwe mitusi, isiwe ni maneno machafu mabaya, tafsiki, tabdii, takfiri, tanatu, zote hizi tunaishi nazo kwa sababu tu ya ufahamu bid'a. Sasa ikiwa bid'a kilugha ni kullu ma ata ala ghairi mithalin sabaq, nini ambayo ni bid'a kisheria na ndiyo tunayoitaka? Albid'atu sharhan, ukiingia katika uwanja huu utapata uwanja mpana, kama vile ambavyo wamekhtalifiana watu katika bid'a na taarifu nyingi utakwenda kuzikuta huko, lakini chukue moja tu katika taarifati nyingi. Bid'a katika sheria anasema kullu muhdathin uqhima fi ddini wa huwa laysa minhu, kullu fi ddin wa huwa laysa minhu, kila chenye kuzuliwa kikaingizwa ndani ya dini hali ya kwamba hakihusiani na dini. Kila kilichozuka kikaingizwa katika dini na hakimo katika dini. Walidhalik ulama, Mwenyezi Mungu awie radhi kwa kazi kubwa, shurahul hadith walizisema na kuzizungumza baadhi ya hadith kama hadithi ya Jabir ibn Abdullah alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, wakati Mtume aliposema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsana alhadyi hadyu Muhammad wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Hadithi hii nini maana yake? Anasema inna asdaqal hadithi kitabullah, hakika kitabu msema kweli, msema kweli aliyewazidi wasema kweli, msema kweli wa hali ya juu ni hiki kitabu cha Allah Al-Qur'anul Karim. Wa ahsana alhadi, na uongofu ulio mzuri, mafunzo yaliyo bora, muongozo uliotukuka ulio mzuri, hadi Muhammad, ni muongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri, na maneno mabaya na mambo mabaya na mambo maovu, muhdathatuha, ni yale yenye kuzukazuka yaliyozuliwa zuliwa. Wa kullu muhdathatin bid'ah, na kila lilozuka ni bid'ah. Wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotofu. Wa kullu dalalatin fi nnar, na kila upotofu pahala pake ni motoni. Sasa tupo baadhi yetu ambao tumechukua jumla jumla. Mtume kasema kila bid'a ni uzushi, na kila uzushi ni upotofu, na kila upotofu ni motoni. Kwa hiyo kila ambacho hakulifanya mtume ni bid'a, kila ambalo halikuwepo wakati wa mtume labda ni bid'a, kila ni bid'a, kwa sababu kullu min alfadhi al-umum au siyagh al-umum, kullu la istithna, kila bid'a ni upo. Si unaona hapa kila bid'a. Na atakayezua kitu akakiona ni kizuri amemtuhumu mtume kama hakufanya uadilifu akaileta dini kwa ukamilifu. Maneno hayo tunayasikia, lakini wapo ulama alkibar shurahu alhadith. Tumesema katika khutba yetu iliyopita, wewe leo huwezi ukatafsiri hadithi kwa ukachukua kitabu ukatafsiri tu hadithi, au hata Qur'an ukachukua msahafu ukaanza ukatafsiri bila ya kurudi katika maraji ya mufassirin. Huwezi. Utaona mzee yupo msikitini anatafsiri ya watu, lakini ana Jalalain mapajani mwake, anasema qala almufassiru qala shaykhu. Lazima urudi kwa shaykhu almufassirin al-Imam at-Tabari, ambao wafasiri wengi wamenukuu kutoka kwake. Lazima utarudi tu kwa akina Ibn Kathir, akina al-Baghawi, akina al-Alusi, utarudi kwa kina Suyuti, utarudi mpaka kwa waleo akina Tahir bin Ashur, utarudi tu tafsiri ya Saadi, utarudi tafsiri pahala popote, Adwaul Bayan, utarudi tu katika tafsiri, ndio utafahamu nini maana ya hizi aya. Lakini sema bingwa wewe unachukua kitabu tu unatafsiri bila ya kurudi hata hadithi. Nikatoa mfano nikasema, hebu nenda katika kitabu cha chochote cha hadithi kilichokusanya labda hadithi ya Ummu Zara, alafu uone yale mabombastiki yaliyotajwa pale ya lugha aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atahaddaka an taarifaha wa tafhamaha, na kuchallenge kama utayajua maneno yale bila ya kurudi kwa Fath al-Bari au kwa sharhu Tuhfatul Ahwadhi au kwa sharhi ya Abi Daud au kwa sharhi ya yeyote katika mufassiri, katika shurahul hadithi. Sasa hao shurahul hadithi na mufassirul Qur'ani walisema nini kuhusu habari ya bid'a? Je, kullu bid'atin dalala, kwamba hakuna tena nafasi yoyote? Lazima tukubali kwamba wamekhtalifiana, lakini wengi katika ulama, jamhurul ulama, wamesema bid'a sio kila bid'a ni uzushi, na wana dalili juu ya hilo. Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, Imamu Shafi'i ambaye Al-Allama Ahmad Muhammad Shakir katika mukaddima wake katika kitabu chake cha Ar-Risala, kitabu cha Ar-Risala ambacho ni kitabu nyeti mno kwa ulama, kitabu cha kwanza kilichoandikwa katika usulul fiqh. Kila mwanachuoni leo unayemuona amebobea katika usulul fiqh, basi fadhila zinarudi kwanza kwa Allah, kwa Imamu Shafi'i, kisha kwa sababu yeye ndo muasisi wa ilmu hii. Abdurrahman ibn al-Mahdi alipotaka habari yoyote kuhusu ahkam akamwandikia risala, nino barua, ndani yake ndo mambo hayo, anamchambulia ufahamu. Ahmad Shakir anasema lau jaza lialimin an yuqallida aliman lakana aula bitaqlidi indi ash-Shafi'i, lau ingepasa kumqallidi alim mwenzake, angekuwa anastahiki kukalidiwa, kufuatwa, basi ni Imam Shafi'i. Limadha Shakir, kwa nini? Anasema liannani a'taqidu ghaira musrifin wala ghalin anna hadha ar-rajul lam ya'ti mithluhu min ulamai al-islami afqahu minhu bikitabillah wa sunnati rasulillah. Kwa sababu mimi naitakidi, yeye mawazo yake anasema naitakidi kwamba hakujaja mfano wa Shafi'i katika umma aliyekuwa na kifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfano wake, wala aliyekuwa adaqu listinbat al-ahkam min adillatiha at-tafsiliyya, ambayo ni ilmu ya usulul fiqh, hakuja mfano wa Shafi'i, hakuja mfano wake. Kwa hiyo law jaza lialimin an yuqallida aliman lakana aula bitaqlid ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris. Ameishi maisha machache, amezaliwa mwaka 150 akafa 204, kaishi miaka 54 peke yake, 54 aman. Alimun qurashiyun malaa dunya ilman. Anasema nini kuhusu bid'a? Al-Imam al-Baihaqi kapokea katika Manaqib ash-Shafi'iyya, anasema Shafi'i katika suala la muhdathat anasema almuhdathatu min al-umuri darbani, yenye kuzuliwa katika mambo ni aina mbili. Ma khalafa kitaban wa sunnatan au ijma'an au atharan. Katika mambo yaliyozuliwa yapo aina mbili, yaliyokikhalifu kitabu au sunna za Bwana Mtume au athari yoyote iliyopokewa au ijmaa. Ndio maana ukiingia katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, alkitabu wa sunna ni katika mambo yaliyokuwa yamewekwa kuangalia kila kinachozungumzwa katika fiqhi, je, kimo katika kitabu au sunna za Bwana Mtume? Alafu ukikosa katika viwili hivi, basi unakwenda katika al-ijma' wal qiyas, hakwenda katika istihsan. Na hiyo ndio misingi ambayo sisi tunasomeshwa na walimu wetu mpaka leo. Chochote ambacho kinakhalifiana na kitabu Allah, na mwenyewe Imamu Shafi'i alikuwa akisema, mkiona maneno yangu yalinganisheni na maneno ya Bwana Mtume, yakiwa yamekwenda sambamba na maneno ya Mtume basi alhamdulillah. Mkiona yanakhalifiana na maneno ya Mtume basi fadribu bikalami alhait darba alhait, tupilieni mbali maneno yangu. Alimamu Shafi'i ilmu aliyokuwa nayo ni kubwa, Ahmad Shakir anasema lakana aula bitaqlid ash-Shafi'i liannani a'taqidu ghaira musrifin wala ghalin anna hadha ar-rajula lam yati mithluhu fi ulamai al-Islam, hajaja mfano wake katika wanachuoni wa Kiislam. Imamu Ahmad, imamu ahli sunna, alikuwa akisema nini kumwambia mwanawe? Ash-Shafi'i mithlu ash-shamsi lid-dunya wa mithlu as-sihhati lil-afia. Mwanangu, unasema nini kuhusu Shafi'i? Shafi'i ni kama jua kwa hii dunia, Shafi'i ni kama afya katika mwili. Sikiliza wanaume waliojua fadhila za ulama, waliojua watu wanazungumza nini kuhusu warithi wa Bwana Mtume Muhammad. Muhammad ibn Idris ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafi' ibn Sa'ib ibn Abd Yazid ibn Ubaid ibn Hashim ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf. Anakutana katika nasaba na Bwana Mtume katika babu Abd Manaf. Mtume wetu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Mu'ad ibn Adnan. Nasaba ikaungana. Kwa hiyo alikuwa Muttalibi. Fakhari kubwa ya elimu mwenyewe alikuwa akisema ilmi ma'i ainama yammamtu yatba'uni qalbi lahu wi'a'u la batnu sunduki idha kuntu fi lbaiti kana alilmu fihi ma'i au kuntu fi suqi kana alilmu fi suqi. Jamani, elimu yangu niko nayo mwenyewe kifuani, napokwenda, na alikuwa napenda sana safari, napokwenda naenda nayo, napokwenda mkiniona nyumbani mjue elimu leo imekaa nyumbani. Mkiniona marikiti tambueni kwamba elimu sasa iko marikiti, niko nayo. Sio lazima mtu aniulize, subiri nimesahau kitabu maktaba niende nikatizame. La, ilmi mai. Walipokuwa wamemuibia nguo zake alipokuwa na safari ya kwenda Masri, sa asbahat nafsi tatuqu ila Misra wa min dunihima al-ardu al-mahamihi wal-fakhru wal-faqru ardu al-mahamihi wal-qafru falastu adri aila al-ghina usaqu aila al-ghina wal-fawzi usaqu am usaqu ila al-qabri. Akachukuliwa nguo zake na mizigo yake na vitabu vyake na kila kitu chake, akabakishiwa mitumba, nguo zilizokuwa kuukuu. Ikawa watu wanampita hivi, mtu akiwa anampita mtu maarufu anashangaa, huyu si ananijua au huyu ni Shafi'i, lakini watu hawashughuliki naye, hawashughuliki naye. Akajua hawa wameniona kwa sababu ya nguo hizi nimebadilika, wananiona omba omba. Akasema alayya thiyabun law tuba'u jami'uha bifalsin kana alfilsu minhunna akthara wa fihinna nafsun law tuqasu ba'daha binufusi alwara kanat ajalla wa akbara ma darra naslu as-sayf ma darra nasla as-sayf ikhtilaqu ghimdihi idha kana 'adban ainama wajjahtahu fara. Anasema msinione hivi na nguo mimi, lau zingeuzwa nguo hizo zikapigwa bei mnada, zingekuwa bei yake ni ghali sana. Anakusudia libasu taqwa dhalika khair. Na ndani ya nguo hizo kuna nafsi, kuna mtu. Lau angepimwa kwa watu wengine ingekuwa mtu mwingine kabisa. Anajikusudia mwenyewe Shafi'i. Anasema haidhuru kabisa ukali wa upanga ukiiweka katika ala iliyooza. Usiuone upanga uko ndani ya ala imeoza oza ukasema huu upanga wala hauna maana yoyote. La, utoe ufanyie kazi. Anajikusudia yeye ndo upanga uliokuwa katika ala zilizooza. Rahmatullahi ala Shafi'i. Anasema almuhdathatu darban, yaliyozuliwa ni aina mbili, ma khalafa kitaban wa sunnatan wa atharan wa ijma'an. Wa man lam yukhalif kitab Allahi au sunnata rasulillah au atharan au ijma'a, kitu ambacho hakikukhalifu kitabu wala sunna wala athar wala ijma', hii sio bid'a, sio madhmuma.
Kwa hiyo bid'a ni ile ambayo itakhalifu kitabu na sunna na athar na ijma. Mwanafunzi wake Yahya Harmalatu ibn Yahya anasema sami'tu Muhammad ibn Idris, nimemsikia Muhammad ibn Idris Shafi'i akisema albid'atu bid'atani. Katika mazungumzo mengine bid'a ziko mbili, madhmumatun, kuna bid'a iliyotukanwa isiyosifiwa, wa mamduha mahmuda. Madhmuma wa mahmuda, ziko bid'a mbili, bid'a isiyosifiwa na bid'a nzuri iliyosifiwa. Muhammad ibn Idris Shafi'i akasemaje? Madhmuma ma khalafat as-sunna, ma khalafa as-sunna fahiya madhmuma. Bid'a iliyokhalifu sunna ya Bwana Mtume hiyo inatupiliwa mbali. Wama wafaqa as-sunna fahiya mahmuda, iliyoafikiana na sunna za Bwana Mtume hiyo inasifiwa, haiitwi bid'a. Sasa ile kullu umeiweka wapi? Tulia, tulia, tulia. Kullu ni sigha katika sighul umumi, ni alfadhi ya umum, lakini imekuja na khususi hapo. Ni kama mfano wake anasema tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, upepo wa Adi ule ulikuwa ukivunja kila kitu, ulibomoa kila kitu kwa amri ya Mola wake. Mbele kidogo ya aya anasema fa asbahu la yura illa masakinuhum, wakapambaukiwa hakionekani isipokuwa majumba yao. Kwa nini mwanzo akasema umevunja kila kitu, alafu anasema hakikuonekana isipokuwa majumba yao? Sasa kila kitu hapa imefanya kazi gani kama majumba yao yalionekana baadaye? Kwa hiyo ni kullu, lakini ni makhsus, ni mukhassas, na ndio ulama wa usuli alfiqh walipokwenda huko. Maneno yamekuja kwa khusus lakini ni umum, au umum lakini ni khusus. Vijana wanajua hayo wanaosoma usulul fiqh. Kwa nini ushahidi uko wapi? Akasema alimsikia Umar akisema ni'matul bid'a, ni'matul bid'a hadhihi. Umar pia aliwahi kusema hii ni bid'a nzuri, neema ya bid'a hii, alipowakusanya watu katika msikiti na imamu mmoja akawa anawasalisha na wasomea ni'matul bid'a au ni'mal bid'atu hadhihi. Njoni ndugu zangu, tuzisimamie hadithi mbili zilizobaki za hadithi za Bwana Mtume Muhammad ili tufahamu kwa yakini zaidi na kwenda mbele zaidi nini tafsiri ya Mtume. Huyu inawezekana ikawa Shafi'i, yukhtiu wa yusib, anapatia anakosea, lakini taarifu ya Bwana Mtume hasa katika bid'a mwenyewe kaitaja katika hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala. Alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayezua katika jambo letu hili lisilokuwemo atarudishiwa mwenyewe. Katika lafzi ya riwaya nyingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya amali, matendo ya ibada yoyote haimo katika jambo letu hili, haimo katika jambo letu hili. Piga mstari katika maneno haya. Kwanza, man ahdatha fi amrina ay fi dinina hadha ma laysa minhu, piga chini mstari hapo, ma laysa minhu, mambo ambayo si miongoni mwa hiyo dini, hayamo, fahuwa rad. Sasa kuna baadhi yetu huwa tunatafsiri man ahdatha, mwenye kuzua, fi amrina, ndani ya dini yetu, ma laysa minhu fahuwa rad, basi atarudishiwa mwenyewe uzushi wake. Mwenye kuzua ndani ya dini yetu atarudishiwa mwenyewe uzushi wake. Huwa watu wanatafsiri hivi baadhi yetu, mwenye kuzua katika dini atarudishiwa mwenyewe uzushi wake. Na hivi sivyo hadithi inavyosema. Hadithi inasema hivi, man ahdatha, man yeyote, ahdatha mwenye kuzua, fi ndani, amrina ya dini yetu, ma jambo ambalo, laisa minhu, si miongoni mwa dini. Sio mwenye kuzua tu, akizua ambalo si miongoni mwa dini. Hii ndo kaidi. Maneno yamefungwa na uzushi usiokuwemo ndani ya dini, jambo lisilofungamana na dini, halina mihimili katika dini.
Ndio maana Imamu Shafii akasema albid'atu bid'atani, bid'a ziko mbili. Wewe unaiona bid'a ni moja sawa. Alikhtilafu la yufsidu fi lhubbi qadhiya au lilhubbi qadhiya, ikhtilafu haitufanyi tukatukanana. Wewe umeona kwamba bid'a hazigawanyiki, sawa, hazigawanyiki. Mimi naona kwamba zinagawanyika, na ndivyo walivyokuwa ulama, na tena sio walivyokuwa ulama, wengi wao, jumhurul ulama, wengi wao wanasema bid'a inagawanyika, wengi wao mpaka wakafikia pahala wakasema kuna wajiba, mustahaba, mubaha, makruha na muharrama. Bid'a ziko katika aksamu hizo. Kuna bid'atun wajiba na bid'atun mustahabba na bid'a mubaha na bid'a makruha na bid'a muharrama. Na wapo wakaenda mfano huo, akina Al-Izz ibn Abdussalam Sultanul Ulama, kina Imam An-Nawawi waliokwenda mpango huo kwamba inagawika. Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi, Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, An-Nasafi, Al-Alusi, Al-Qarafi, hawa wote, Al-Ghazali, wote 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 ni jumhur, kundi kubwa. Kwa hiyo anayekuja na kauli ya kwamba bid'a sio kila bid'a ni mbaya, inaangaliwa kwanza, ina jambo lolote ambalo yastamiddu quwwatahu min alkitabi wa sunna, ina athari yake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Riyadh Salihin mwenyewe Imam Nawawi amekuwekea pale mlango mzima wa mambo ya bid'a, alafu nenda kayasome maneno yake usikie, ni kalamu ulama. Ikiwa hukuwafikiana nao kama wenyewe ambao wengi wao wamekuwa huku na wengine wakawa huku, hawakuwafikiana, la bas, ni mambo ya kujitahidi, isiwe mechi na mitandaoni, isiwe mitusi na matukano na kukatana mapande kwa sababu ya bid'a. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mwenyewe anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, atakayezua ndani ya jambo letu hili lisilokuwemo fahuwa rad. Huu ni mlango mpana, hatuwezi kuzungumza ndani ya nusu saa. Mwenyezi Mungu atujalie kwa wale wenye kusikia maneno na kuyafuata. Allah tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum.